J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro. Sifa za viwanja hivi: vimepimwa na kuchongwa barabara zinazopitika nyakati zote na huduma za kijamii zote zinapatikana. Wahi sasa kupata viwanja kwa bei nafuu sana, square mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Malipo kidogo kidogo, unaanza asilimia 25, zilizobaki unamalizia ndani ya miezi 6, na tunashughulikia kupata hati yako kwa haraka. Fika ofisini kwetu jengo la Mwisongo Complex, mkabala na gereza kuu, Morogoro mjini. Wasiliana nasi kwa simu namba 0753605885 au 0717170791. Timiza ndoto zako na Land Cover Treasure Company Limited.
Africans walikuwa wanatamani kuweza kufahamu, wameona jengo namna ambavyo limependeza, kwa kukadiria huenda ni gharama imetumika kiasi gani hapa?
Okay, nikiwa kama rais wote Tanzania, nikianza kwenye madirisha kwanza, dirisha moja ni milioni 3. Ukija kwenye mlango ni milioni 70. Sasa mimi nimefanya tafiti zangu nikiwa pande za Majoe kule, kwa sababu hesabu zenu nilizipapatua pap, kwa sababu mimi aluminium na aluminium sio aluminium tu shehe. Nimekwambia lazima uwe na kioo cha golden nifu, na kigold nifu huwezi kukipata kwa 300,000, kuanzia milioni kwenda mbele. Kwa gharama hii sasa nimefanya tathmini zangu zote, nimepata jengo hili limekarabatiwa kwa thamani ya trilioni 1 na trilioni 25 na bilioni kadhaa. Kwa hiyo sasa Trilioni 25 na bilioni kadhaa.
Trilioni ngapi?
Yeah, kwa hiyo ukiibwaga hiyo pesa jijini Dar es Salaam, kwa kweli wanakula watu wa Dar es Salaam mpaka wanasaza. Peleka huko mkoani ndo mama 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 mama. Sasa ndugu yangu unaposema mama mama, hebu angalia kioo moja cha golden nifu. Kioo kimoja kinapatikana kwa shilingi milioni 3. Piga mahesabu, jengo lina vioo vingapi? Alafu madirisha, milango ina milango mingapi? Na ndio maana nimekuambia imepatikana trilioni 25 na bilioni kadhaa. Na mambo haya hayawezi kuja hivi hivi, lazima uwe na mataita. Unajua klabu ikiwa inaongozwa au mdhamini akiwa ni taita, matilioni kama hayo, ni kitu simple sana. Lakini wazetu watoto wa Mudi mpaka sasa hivi ukienda kwao pale wana milango ambayo yanatangia miaka 47 huko, milango ya mbao ambao ukigonga hivi wanadondoka dumze. Angalia jengo lilivyokuwa lina hadhi. Shabiki ukiwa kama shabiki na mwanachama wa Yanga lazima ujivutie, ujivunie na kuwa na jengo la kisasa. Na jengo sio jengo, na sio jengo sio ili mradi jengo. Tunaona jengo lilivyokuwa na hadhi ndugu yangu. We mara ya kwanza na sasa hivi ulivyokuwa unakuja, wewe unaona jengo lile lile, yani limechange, nakwambia limechange. Yani kwenye hadhi zile za kimataifa zenye majengo yenye hadhi ya nyota 5, Yanga yumo. Yani hapa kama ikulu ya Pentagon Marekani, basi ukija Tanzania unakwenda pale ikulu ya Mama Samia pale Magogoni. Na kwa nini nimesema hivyo? Unajua jengo mpaka unaona naibu waziri wa serikali anakuja. Jamani, jamani, swala la mchezo mchezo hilo. Yaani hapa tupu tupu Mama Samia aje. Kwani naibu waziri yupo chini ya nani? Si yupo chini ya rais? Ina maana mpaka naibu waziri anakuja, ina maana karuhusiwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ina maana badala ya kuja rais anaamua kumtuma naibu waziri. Si ndio hivyo ndugu zanguni? Maana watoto wa muda anaweza akasema hili jamaa liongo hili jamani. Hamjamuona mwana FA hapa? Mwana FA ana cheo cha aina gani? Naibu waziri. Sasa naibu waziri anaweza na gari aliyokuja nayo, watu wanaweza kusema labda kaenda na gari ya nani, akaenda yeye kama yeye, na amekuja na gari yenye N way, yani NW, kwamba ina maana hiyo ni naibu waziri. Si ndio hivyo ndugu zanguni? Sasa watoto wa Mudi naambie, hata mjumbe wa nyumba 10 tu wakiwa kwenye shughuli zao hakuna, lakini leo kaja naibu waziri. Au uongo ndugu zanguni? Sasa mpaka jengo linazinduliwa na naibu waziri, hilo jengo linapewa hadhi ya nyota 5, yani kama ikulu ya Pentagon ya Marekani ama ikulu ya kwa Mama Samia Magogoni. Na ndio maana naibu waziri ametumwa na Mama Samia. Na hapa Mama Samia nimepata taarifa sema ana mambo ya kiserikali, lakini bado kidogo tu aje. Na tumeshazindua leo tayari jengo hili hapa, lina ofisi zinapatikana, watumishi wote wa Yanga wote wapo humu. Sasa hivi tukirudi Mbeya, Na tukirudi Mbeya tarehe 11 kwenye happy birthday ya Yanga, na kule nako kule kutakuwa kuna shughuli. Tunajua si wananchi hatunaga mbambamba sisi. Na mimi mwenyewe mechi hiyo naweza nikawepo, maana kuna shughuli. Tunajua alafu kule mkoa ule mpunga huko pale pale. Tutajaza vipunga, mambo ya wanasema mambo ya kurushia mdomoni, kitu cha mtume hicho. Kwenda tukirudi na kumegea hii hapa, tunakuja kuzindua ujenzi wa uwanja.
Wacha we.
Unajua sisi bwana na sehemu ya kujenga uwanja ukienda nyuma hapo uwanja unaruhusu, sio watoto wa Mudi. Na watu wanaweza kusema kwamba mbona Yanga itaka kujenga uwanja Kigamboni, iliishia wapi? Jamaa, tumeona Kigamboni mbali, kwa sababu wanasema nje ya jiji la Dar es Salaam, na siku zote ukiona uwanja upo nje ya mji, hilo ni shamba. Na ndio maana watoto wa Mudi nawaambiaga wanavyosemaga na uwanja, tukiwauliza uko wapi, wanasema Bunju. Sasa Bunju Dar es Salaam ile jamaa, mkoa wa Pwani. Kwa wale hawana kiwanja, wana shamba. Ndio maana sisi tukaamua kuweka hapa hapa mjini. Kwa kwenye mechi za kafu za kimataifa misimu ijayo huko tutakuwa tunakipiga makao makuu ya Jangwani, Twiga na Jangwani hapa hapa. Hapo watoto wa Mudi bado wanataka kutuiga sisi. Shehe, tukutane kesho twende tukamgonge gonge muuza mabeseni. Shughuli hii tushaimaliza, twende tukaendeleze wimbi la ushindi. Ingawa kuna vitimu vinakuja vinajipapatoa papatoa vinataka kutuzuia tusipate ushindi, lakini tunasema mnavyojaribu kushikilia hilo bomba, mna uwezo wa kushikilia mpaka dakika za mwisho. Na ndio maana kutaga waga na kula mtu kidude dakika za mwisho, alafu tunawaimbia nyimbo kwamba la ya bao lazima lichelewe, na huo ndio uzima wa mwanaume.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.